Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Baba Mtakatifu, Baba wa Yesu Kristo, tunakushukuru pia tunakuabudu kwa neema na upendo wako mwingi ambao umeendelea kuzilika juu yetu. Jina lako lipewe sifa. Umekubali kuwaongoza wana na binti zako. Umeendelea Baba Mtakatifu kutulinda na kutukirimia uhai mpaka sasa tungali katika pumzi ya wazima. Ni neema yako kubwa, jina lako lipewe sifa Baba. Umetukinga na ajali zozote zile, umekubali tupate nafasi kama na hii ya kusikia neno lako. Ni hivi tunakuomba ututakase kwa damu ya Kristo iliyomwangika kwa ajili ya kutakasa wanaokukubali na kukuamini. Ni hivi tunakuomba na sisi tupate ondoleo la dhambi kupitia damu ya Kristo. Pia tuwe na matumaini ya kwamba majina yetu yanaendelea kudumu pamoja na majina ya watakatifu ndani ya kitabu chako cha uzima. Tulishukuru jina lako. Tunapo karibia kufungua maandiko matakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu awe muongozi na mwalimu, nasi tutulie, tuwe wasikilizaji, na neno lako likite mizizi ndani ya mioyo yetu na kutufanya wana na binti zako. Tushukuru mapenzi yako. Endelea kutuongoza, endelea kutubariki. Hivi tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia, pia utaendelea kuharibu mipango yote ya shetani na malaika zake wachafu. Tumeomba tukiamini ya kwamba utatenda katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amena. Habarini wa ndugu, habari za asubuhi, mnaendelea vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Fundisho letu lina tangamano ambayo inatuambia lengo la matengenezo, ndicho kichwa cha fundisho au topic. Lengo la matengenezo. Matengenezo inalenga nini? Kwa nini matengenezo? Je, matengenezo ni kitu kibaya au matengenezo ni kitu kizuri? Kwa kweli kuna wale ambao pengine wanaweza ona ya kwamba matengenezo ni kitu kibaya, pengine kwa kutoelewa usamani au uzuri wa matengenezo. Lakini baada ya kuelewa matengenezo ni nini, yeyote yule anaweza furahia matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo ni neno ambalo linatuambia au linalenga kutengeneza kitu, kukisawazisha, kukiweka sawa au kuboresha, kusudi vitu viwe vimeboreshwa, vimekaa sawa. Na ninaamini ya kwamba yeyote yule anaweza furahishwa au anaweza furahia kuona jambo limetengenezwa, jambo limewekwa sawa, kusudi chochote kile kiwe kabisa kimeboreshwa na Bwana wetu asifiwe sana. Ni hivi sasa fundisho letu linatuambia lengo la matengenezo. Hata kwamba pengine mnahudumiwa, lakini lolote lile litendeke kwa utaratibu kusudi tukomboe muda huu.
Matengenezo ni kitu kizuri sana kwa sababu matengenezo yanatoka kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye amekusudia matengenezo yawepo. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 7, tunaanza na fungu la 3 hadi fungu la 5. Yeremia sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Twende 6 hadi 7. Kama hamumuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu anapendezwa na matengenezo. Ndiyo maana neno la Mungu limemjia nabii Yeremia, kama vile tumetoka kujifunza ya kwamba ukikubali kuwa mtume wa Mungu, Mungu anakupa ujumbe na ujumbe inapelekwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia, neno la Mungu likamjia likamwambia, waambie wana wa Israeli au taifa langu ya kwamba inawapasa kutengeneza vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kutengeneza njia zao na nini tena? Na matendo yao. Si tunajifunza neno ambalo linatuambia lengo la nini?
Na matengenezo.
Kumbe lengo la matengenezo ni kutengeneza vitu viwili hasa hasa. Ni kutengeneza njia na kutengeneza matendo. Kumbe katika mambo haya mawili itatupasa kuelewa njia ni nini, kwa sababu matendo inajulikana. Si ni hivi? Njia, tunapozungumzia habari ya njia, neno la Mungu linatufunulia ya kwamba njia ni nini? Njia, tafsiri za njia. Unajua tafsiri za njia kweli? Hamjue tafsiri ya njia, neno njia? Tuko wote kwa kweli.
Tuko pamoja.
Njia ni nini? Njia tu. Njia. Tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Na tunajifunza neno ambalo linatuambia lengo la matengenezo.
Na matengenezo.
Na kutengeneza ni kutengeneza njia na kutengeneza na nini? Na matendo. Sasa njia ni nini? Si mlifika hapa na mnapita mnjia. Sasa mbona mnipe tafsiri ya njia?
Njia ni barabara, lakini hatutatengeneza.
Kwa mambo ya kiroho,
Mambo ya kimwili tu.
ya kimwili,
Kujua njia ni nini? Wanaposema njia, maana yake nini?
ni mapito mahali unapita.
Mwelekeo ya
Mwenendo ya kupitia.
Eh?
Ni mapito ya kuelekea mahali.
Mhm.
Ardhi ile nyembamba ile unaenda.
Hayo yote ni maelezo. Hayo yote ni vielelezo.
Wanaposema habari za njia, ndiyo ni sehemu, ni mahali ambapo panakusaidia kutoka utokapo na kufika uendako. Si ni hivyo? Si ni hivyo? Hata kama umepotea njia, unapita munjia tu lakini umepotea, lazima una pale unakotoka na pale unakokwenda, hata kama umepotea. Ni hivyo? Ni kweli? Hata vile uko ndani ya nini? Uko ndani ya njia. Hata kama umepotea njia, yani kuna njia ambayo ungeipitia lakini umepotea, lakini pia ungali ndani ya nini? Ungali ndani ya njia, hata kama umepotea. Hata kama hutafika kwenye unafanya nini? Uendako, lakini pia uko ndani ya njia. Kumbe njia, tafsiri za njia ni nafasi unapopita, ni mapito unayopitia, lakini kwa kutoka nafasi kuelekea nafasi nyingine. Ndiyo? Ni hivyo? Kwa mujibu wa maandiko kuna njia mbaya au njia ambayo ni njia ya potovu. Tusome kitabu cha Mezali 16:25. Mezali 16:25. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kumbukeni Yeremia 7:3. Bwana Mungu anasema itengenezeni njia zenu na matendo yenu. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa hauchukue muda wa kutengeneza njia yako, au sote kwa pamoja kutengeneza njia zetu, kuna njia zile zilizopo ambazo machoni pa wanadamu wanaona ya kwamba ni njia nzuri. Tuko wote. Lakini mwisho wa njia zile ni ndani ya nini?
Ya mauti.
Ni ndani ya mauti. Kumbe wanapozungumza habari za njia, wanatuelekeza kujua misingi ya imani yetu. Nini?
Misingi ya imani.
Misingi ya imani yetu ndiyo ambayo inalinganishwa na njia, kwa sababu njia inatusaidia kufika mahali tunapokwenda, na misingi ya imani inatusaidia katika safari ya kiroho tunapoelekea mbinguni. Na Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote. Fundisho letu linatuambiaje?
Lengo la matengenezo.
Lengo la matengenezo. Na kutengeneza ni inatupasa kutengeneza vitu vingapi?
Viwili.
Cha kwanza njia.
Njia.
Maana
Ni mahali inatutoa
yake misingi ya imani.
Misingi ya imani.
Kwa sababu kuna njia ambayo watu wanawaza ya kwamba ni njia nzuri machoni pao, lakini mwisho wa ile njia ni katika ndani ya mauti. Kumbe kuna misingi ambayo watu wanaiamini kama njia wanayoipitia, lakini hiyo misingi wanayoifuata katika imani yao, mwisho wa njia hiyo au mwisho wa imani yao katika misingi yao ni ndani ya mauti. Kumbe matengenezo lengo lake kwa nukta ya kwanza ni kutengeneza njia au misingi ya imani, kusudi tuone ya kwamba hiyo misingi inaambatana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia 6:16. 6:16 neno linasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mutajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Tuko wote wandugu wapenzi? Mungu anatuambia nini?
Simameni katika njia
Simameni katika njia kuu, baadaye mkaulizie njia iliyo njema.
njema.
Kumbe katika dunia hii kuna njia nyingi, lakini zote haziende kwako.
Nyingi.
Ndiyo, ndiyo, kuna njia
Kweli.
Nyingi.
lakini zote haziende.
Zote haziende kwa Mungu.
Mimi napenda kwako mahali ambapo nakaa.
Nyumbani. Oh.
Hivi tukitoka nje hivi tutaanza kupata njia nyingi. Kuna ya kupanda na ya kufanya nini?
Na ya kushuka.
Na ya kushuka. Kumbe wewe inakupasa ujue unaenda wapi. Hautasema hii nayo ni njia ufanye nini? Ufuate, uandame, hapana. Maana yake katika dunia hii kuna imani nyingi, kuna misingi nyingi za imani, lakini zote hazifikishe mtu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana neno la Mungu linatushauria kuulizia huku ukisimama ndani ya njia kuu, ili uulize mapito ya zamani, lakini mapito ya njia njema. Baada ya kuelewa upate kufanya nini? Kwenda katika njia hiyo. Na wakati wa kuuliza tutauliza nani? Yule ambaye hawezi kutudanganya, kwa sababu kuna watu ambao ni matapeli. Unapouliza mtu sasa njia inayoelekea kama Maua au Eldoret ni ipi? Huyu anasema huyu mtu hafanye nini?
Ni mgeni.
Ajui
Huyu ni mgeni kwa kweli. Huyu ni mgeni, hajue aendako, pengine ana begi, pengine muna hela. Nikimdanganya kwamba ni hii anaingia humu msituni, nitafanya nini?
tamuibia.
Nitamuibia.
Kuna yule tuliyeulizia akatupeleka kwa polisi. Tukaanza kuuliza njia ya kufika sehemu fulani ni gani? Akasema ni wageni, akatupeleka kwa polisi. Uzuri tulikuwa na vitambulisho. Sasa akaaibika. Polisi akamuuliza, kwani ulikuwa nawapeleka una madhumuni gani?
Wapi? Mnasikia ile mfano ambayo tumepewa hapa? Nasema ndugu waliulizia mtu njia ya kuelekea mahali, akasema kumbe hawa ni wageni. Hivi wana mabegi pia wana hela. Kumbe ni wapeleke kwa nani? Kwa polisi. Wakifika kwa polisi, polisi atawauliza vitambulisho. Wakikosa vitambulisho, hela zote na kufungwa ndani. Walipofika hapo, ninyi kwa nini mnakuja hapa? Tunaulizia, huyu anatuambia hii ndiyo njia. Kwanza vitambulisho vyenu. Unajua mtu ambaye anaingia ofisini bila kuwa na mwelekeo mwingine, inaonekana ya kwamba pengine amepotea. Nao wako tayari kumuuliza unatoka wapi, unaenda wapi. Aha. Sasa nilikuwa nawauliza yule ambaye tutauliza na atatuelekeza njia iliyo njema bila kutudanganya ni nani?
Ni Biblia.
Biblia. Nawaza kwa wale ambao walisoma lile, ambao tumefuata somo la jioni, kitabu cha Great Controversy, tumeona ya kwamba Mungu ametupa neno lake liwe muongozo wa kutuongoza katika njia inayotuelekeza mbinguni. Na Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119 fungu la 105. 119 105. Neno linatuambia ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutauliza nani?
Biblia.
Neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mwanga na taa ya miguu, kusudi liangazie
Zetu.
Zetu.
njia zetu. Hautapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni ya kwamba tunajifunza fundisho linalotuambia nini?
Lengo la matengenezo.
Lengo la matengenezo.
Lengo la matengenezo.
Lengo la matengenezo ni kutengeneza
Njia
Njia
njia zetu na nini?
na matendo.
na matendo
Na matendo yetu. Kuhusu njia zetu, neno la Mungu linatuambia ya kwamba njia ni misingi, misingi ya imani, mahali ambapo tunaenda kusudi tujue tuko katika njia au tumepotea, kwa sababu katika dunia hii kuna njia nyingi.
nyingi.
Maana yake kuna madhehebu mengi, kuna imani nyingi, kuna misingi mingi ya imani tofauti. Lakini sisi tujue ya kwamba hizo njia zote hazifike mbinguni.
Mbinguni.
Njia zote zile hazifike mbinguni. Na Bwana tubariki sana. Kuhusu matengenezo, tutasoma kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 7 na mstari wa 29. Neno linasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Tasoma tena. Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Tuko wote wandugu wapenzi. Wakati Mungu alimfanya mwanadamu, alimuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa mnyofu, anaelekea katika njia za haki, akifanya mapenzi ya Mungu. Tuko wote?
Ndio.
Baadaye wanadamu wenyewe wakabuni mavumbuzi mangapi?
Mengi.
Mengi.
Hili jambo linasikika.
Kweli.
Wamebuni
Njia
njia nyingi ambazo Mungu hakuwaamuru. Yani katika hali ya kuomba wamebuni namna ya kuomba. Tuko wote? Ikiwa Mungu amewaamuru wanayemwabudu na kumuomba wamuombe hali wamepiga magoti. Katika mavumbuzi ya wanadamu kuna kuomba hali wamesimama au hali wakitembea, wakipaza sauti. Wengine sijui akitoka hapa akiomba na maisha yake anaenda Mungu Baba aliye mbinguni, akitembea. Lile wamefanya nini?
wamelibuni.
Umevumbua.
Wamelibuni
Vumbua.
na kulivumbua. Ikiwa Mungu ameamuru namna ya ubatizo, wamebuni lingine. Tuko wote?
Ndio
Kama ni kumwaga maji usoni, ikiwa ni kuchapwa mafimbo, ikiwa ni kupitishwa ndani ya tanuru la moto, lile nalo linafanya nini?
imefanyika.
Hizo nazo zinafanyika kama ubatizo.
Wamevumbua.
Wamevumbua. Ikiwa ni meza ya Bwana, tuko wote, hiyo nayo wamebuni lile litakalofanyika kuhusu kile kipengele. Ikiwa ni Sabato, wamebuni, wakaondoa Sabato, wakaweka Jumapili. Yaani Mungu amefanya mtu akiwa mnyofu, lakini watu wamebuni mavumbuzi mengi. Tuko wote wandugu wapenzi? Kwa lolote lile wanadamu wamefanya uvumbuzi. Ikiwa ni kuhubiri habari njema, watu wamefanya uvumbuzi. Wanasema yule ambaye anastahili kuhubiri habari njema ni huyu, huyu yeye hastahili. Tuko wote? Yaani mavumbuzi yamekuwa mengi. Ndiyo maana Ikiwa mavumbuzi yamekuwa mengi, Mungu ameona ya kwamba kusudi watu waweze kurejea kwenye msingi wa kweli, ni lazima matengenezo yafanyike kusudi watu watengeneze njia za wanani? Njia zao, wandugu wapenzi. Tungali wote. Yeremia 18:15. Yeremia 18:15, neno linatuambia hivi: maana watu wangu wamenisahau, wameufukizia ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa. Tuko wote wandugu wapenzi, kiasi kwamba kuna watu ambao wanaongoza wengine kupita katika njia za kando, kupita katika, yani kuna njia iliyotengenezwa, njia ya matengenezo, lakini watu hawapende kupitia katika ile njia.
Njia za kale
Kuna wengine, walimu wengine ambao wanawaongoza watu kupita katika njia za kando, njia ambazo hazifanye nini?
hazikutengenezwa.
Njia ambazo hazikutengenezwa. Kumbe lengo la matengenezo ni kuwasihi watu ili wapite katika njia zilizotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 18 fungu la 11 na 12 Yeremia. Haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna jambo ambalo tutagundua hapa. Kila mmoja na aache njia yake mbaya. Kinachofanya njia kuwa mbaya ni nini?
Ni tabia na ubunifu wa wanadamu.
Kinachosababisha njia kuwa mbaya ni nini? Ni kwa sababu ni njia ambazo watu walijibunia wenyewe. Jambo jingine kinachofanya njia kuwa mbaya si kwamba pengine umekutana na miba na nini, ni kwa sababu njia hiyo haitakufikisha mahali uendako. Hiyo njia inakuwa ukifuata barabara ya lami lakini na umepotea. Pengine unakutana na mtu wa moyo mwema na kwambia, mimi nina gari naelekea huko, ingia. Unaingia ndani ya ile gari kwa bure tu. Tuko wote. Baada ya kukutembeza saa 4 ndani ya gari bila kulipia, lakini unajikuta unaelekea mahali ambapo hauende. Utafurahia kwa sababu umetembea ndani ya gari?
Gari inayokuelekeza kwingine,
Utafurahia gari na kuelekeza kwengine?
unasema sawa.
Unaweza sema na kushukuru, umenisaidia kunifikisha mbali. Unaweza juta na kulia machozi kwa sababu amekufikisha mbali sana na mahali ambapo naenda. Kumbe lengo la matengenezo ni kusudi watu waenende katika njia inayowaelekeza katika uzima wa milele, wa ndugu wapenzi. Kwa sababu hapa kuna njia nyingine, njia za kando ambazo Mungu anasema zile njia ni njia za mabaya, watu waziache warejee katika njia ya kweli, njia ya matengenezo, njia ambayo inaweza kutufikisha kwa Mungu. Fungu la 12, lakini wao wasema hapana, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila zile njia za mabunifu, zile njia ambazo tumevumbua sisi wenyewe. Hatupende kutembea katika njia ambayo Mungu anatuongoza, tunakataa. Hapo ndipo shida inaonekana, lakini kwa mapenzi ya Mungu ni kwamba watu Wapende matengenezo, pia wajue lengo la matengenezo ni kwamba ni kupita katika, ni kutengeneza njia zetu na matendo yetu.
Yetu.
Kuhusu hili jambo la pili, ijapokuwa pengine hili jambo la kwanza tungali tunaliangalia, ni kwamba ikiwa umekubali kama matengenezo ni kitu kizuri, Mungu anapenda ukitengeneza njia, usisahau tena kutengeneza na nini? Na matendo. Mwenendo wako, maisha yako, vyovyote vile katika maisha yako uwe ukubali matengenezo itengeneze na maisha yako, yani mwenendo wako. Sijui maneno haya Robert atatusaidia kujua yameandikwa wapi kwa Testimony ya Kiingereza. Ni Kifransa ni ukurasa wa 304 gombo la pili, mahali ambapo wamesema ya kwamba celui qui veut réformer les autres devrait commencer par se réformer lui-même, acquérir l'esprit de son maître et être prêt comme lui à supporter l'injure et à pratiquer le renoncement.
Anayetaka kutengeneza wengine.
Wamesema ya kwamba yeyote yule ambaye anataka kutengeneza wengine inamupasa kujua ya kwamba matengenezo ni lazima yaanze kwake mwenyewe. Hapa nimesoma ni
Ni
tuone
Testimony gombo la 5, volume 5, page 614, paragraph 1.
ndi 5, soma hapo, soma hapo.
Rudia.
He who would reform others must first reform himself. Yule anayetaka kufanya kuwatengeneza wengine inamupaswa kujitengeneza mwenyewe kwanza.
Ehe,
He must obtain the spirit of his master and be willing like him to suffer reproach and to appreciate self-denial, to practice self-denial. Anapaswa kupata ile roho iliyokuwemo ndani ya Kristo na kuwa tayari kama Yesu alivyokuwa tayari kuumia na kujinyima kwa ajili ya wengine.
na Bwana Yesu asifiwe sana. Rudilia ukurasa, waandike vizuri.
614, 614.
Gombo la 5.
Volume 5.
Kumbe kuna watu ambao wanaposikia habari ya matengenezo wanafurahia kuwa watengenezaji. Ndiyo, ndiyo. Mbona inaonekana ya kwamba hatuko pamoja, wandugu wapenzi?
Pamoja.
Tuko wote. Nasema ya kwamba baada ya kujua umuhimu au usamani wa matengenezo, kuna wale ambao wanasikia kabisa ni vizuri wawe watengenezaji katika maisha yao, lakini pia wanaona ya kwamba watakuwa na bidii ya kuwatengeneza wengine, lakini wao hawapende matengenezo iwatengeneze kwanza,
Wenyewe.
Hao watengeneze wengine tu.
au yani wao wawe na bidii ya kutengeneza wengine, lakini hawapende ya kwamba matengenezo iwaguse. Kitabu kinatuambia ya kwamba yule ambaye anataka kutengeneza wengine lazima ajue ya kwamba matengenezo yaanze kwa nani?
Wengine. Anzia kwa kwake.
Kwa yeye.
Kwake mwenyewe. Ndipo pale atakuwa amekuwa na lengo nzuri ya kutengeneza njia na kutengeneza matendo, yani na matendo yake mwenyewe yamefanya nini? Yametengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu mwanaume Angara na mchapa mkewe nyumbani fimbo, lakini pia anaitwa nani?
Mtengenezaji.
Mtengenezaji. Yupo yule, yupo wale watu kama wale wapo ambao wana marumbano na familia zao na baadaye wanaendelea kuitwa wanani.
Ndiyo. Watengenezaji.
Ukimupa nafasi anaweza tengeneza, ndiyo anaweza hubiri watu, anawaambia wandugu wapenzi, matengenezo kuhusu Sabato.
Ndiyo.
Sabato ni Jumamosi, Sabato ni siku ya kupumzika. Mungu aliitakasa, Mungu aliibariki, Mungu aliistarehe. Kwa hiyo Jumapili ilitoka Rumi kwa wapapa, ndio ambao walileta Jumapili. Kanisa Katoliki ndio ambalo limepotosha hii njia. Wanaokubali matengenezo ni kupumzika siku ya nini? Ya Sabato. Akifika nyumbani yeye na mkewe, sikia mafimbo, marumbano yanaingia. Ni kwa kweli, na matusi na maneno mabaya.
Matusi.
Kwa kweli unatengeneza, lakini unasahau jambo la msingi sana. Ukiwa mtengenezaji ni vizuri, lakini jua ya kwamba matengenezo ina lengo ya vitu viwili muhimu, ni kutengeneza njia na kutengeneza nini? Matendo. Matendo yako yatengenezwe, baadaye utengeneze na nini? Na misingi. Ndipo neno la Mungu litakaa sawa, yale ambayo utakuwa unawafundisha wengine itaonekana ya kwamba na wewe yamefanya kazi ndani yako. Na Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo yametabiriwa ya kwamba yatakuwepo. Matengenezo yamefanya nini? Yametabiriwa ndani ya unabii. Matengenezo yametabiriwa ya kwamba yatakuwepo na yatakuwa na maana sana, hasa hasa katika siku zetu za mwisho. Isaya 58, Isaya 58:12. Isaya 58:12, neno linatuambia hivi: ndiyo, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Ukiwa unakujaje? Ikiwa neno limesikika.
Ukiwa ni mahali kulikuwa kumekaliwa na watu lakini wakaondoka kukaachwa pasipokuwa na watu.
Ubarikiwe sana.
Kulikuwa na nyumba ikabomoka, watu wakahama,
Baadaye
wakabaki ukiwa.
Kabaki ukiwa
pakabaki ukiwa.
Ukiwa.
Nanyi mnalijua hivyo? Nanyi mnalijua hivyo?
Ndiyo.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa. Kumbe natupasa tuelewe ukiwa ni nini. Napenda hapa nitoe kielelezo kusudi tupate kujifunza vizuri, lakini pia Robert akinisaidia kuangalia maneno ambayo yameandikwa ndani ya kitabu cha 4DC,
4BC.
ukurasa wa 100 na wa 151,000.
1151.
Lakini mkishaangalia hapa, nataka niwaoneshe kuhusu haya maneno ambayo wamesema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi.
Ukiwa.
Lakini bado niangalie, hii ni 1, 2, 3, 4, 5.
Angalie na sita. Sita iko hapa. Fanya hapa. Tuko wote. Nimeeneza pale. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Ukiwa.
Tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3, tunapata historia ya makanisa 7. Tuko wote. Na kanisa la kwanza ni Efeso, Smurna, Pergamo, Tiatiri, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Hiyo ni makanisa mangapi?
Saba.
7. Lakini kanisa ambalo Yesu aliacha duniani ni kanisa la nani? La Efeso. Ni hapa. Kanisa hili la Efeso hapa mwanzoni hapa, ambalo kanisa ndilo kanisa ambalo Yesu aliliacha, akalipatia uongozi, akalipatia utaratibu, akalipatia mwelekeo, akalihaidia Roho Mtakatifu wa kuwawezesha. Ni Efeso au kanisa la mitume. Si ni hivyo wandugu wapenzi? Ndivyo maandiko inatuelekeza.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo. Kwa leo kanisa lile na utendaji kazi wake, unapotazama katika madhehebu mengi ambayo yanajaa ulimwengu, pahali pake palishakuwa ukiwa, halipo tena. Tuko wote, tuko wote. Yaani unapojifunza habari za kanisa ambalo Yesu aliacha duniani, akawapa uweza wa kuhubiri ulimwenguni popote pale mahali ambapo wanadamu wanakaa, na kupaeneza habari njema, kutumika bila mishahara. Tuko wote, kutumika bila kujenga majengo kama mahekalu na mengine majengo mengine yoyote yale, kutenda kazi kwa kujitolea. Tuko wote, bila vyeo vyovyote vile vya ulimwengu. Mahali pale palisha kuwa nini?
Ukiwa.
Palisha kuwa ukiwa. Unapochukua Katoliki unawakompea na kanisa la mitume, unaona hawapatani. SDA unalinganisha na kanisa la mitume, hawapatani. Na makanisa mengi yoyote yale, unapochukua namna wanavyotumika, namna wanavyotenda, wanavyoongoza kwa chochote kile, unalinganisha na namna mitume walitenda kazi yao, unaona hawafanyi nini?
Hawapatani.
Hawapatane. Kumbe lile kanisa mahali pake palishakuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa. Unabii unatuambia ya kwamba Mungu atakuwa na watu wake, watajenga mahali palipokuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa. Kumbe ile imani na zile misingi na ule uongozi ulioongoza lile kanisa la mitume itaonekana tena, na Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao watafurahia watajenga mahali palipokuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa. Umefika hapo?
Ndiyo.
Soma tusikie maneno wanapoelezea lile neno, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo bomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
4 BC 1151 paragraph 7.
Kwa nini haukuja hapa?
Ya kitabu ni 4 BC 1151 paragraph 7 inasema, here are given the characteristics of those who shall be reformers. Hapa kunaelezea sifa za wale watakaofanya kazi ya matengenezo.
Wanaposema hapa ni maneno ambayo inaelezea Isaiah chapter 58 verse 12, pale ambapo wamesema ya kwamba na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Kumbe hapa sasa kwenye lile fungo ndipo ambapo wanasema ya kwamba wanatuambia sifa za wale ambao watakuwa watengenezaji. Kumbe wale ambao watakuwa watengenezaji ndio ambao watajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Ukiwa.
Watu ambao watajenga mahali palipokuwa ukiwa ni wanani?
Watengenezaji.
Ni watengenezaji. Lakini napenda jambo hili lisikike vizuri. Anayezungumza hapa ni Ellen Gould White. Tuko wote? Alikuwa mu SDA katikati. Tuko wote?
Ndiyo.
Nao wakijisifia jina lao ya kwamba kuitwa wa Adventist wa siku ya saba ni jina walilopewa na Mungu na ni sifa yao na ni kitu cha kuwapa kiburi, kwa maana au kujivunia, kwa maana wanapo madhehebu mengine wanaposikia ya kwamba wao ni wa Adventist wa siku ya saba wanakwazika, kwa maana wengi wanapumzika Jumapili.
Kujivunia.
Jumapili.
Kumbe lile jina ni zuri, linaambatana na imani ya wanani na imani yao. Kwa hiyo wanajisikia kabisa nao wanachukua nafasi ya kuheshimika ulimwenguni. Ellen White kwa jicho la unabii akaona ya kwamba kuna watu ambao Mungu atawatumia kusudi wao wajenge mahali palipokuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa.
Ukiwa. Soma sasa, anza vizuri ili tujue namna gani kumbe kuwepo kwa matengenezo na kuwepo kwa watengenezaji ilitabiriwa.
Yes.
Soma sasa.
Here are given the characteristics of those who shall be reformers, who bear the banner of the third angel's message, those who avow themselves God's commandment-keeping people, and who honor God and are earnestly engaged in the sight of all the universe in building up the old waste places. Hapa panaelezea sifa za wale watakaofanya kazi ya matengenezo, watakaochukua bendera ya ujumbe wa malaika watatu, watu ambao wameapa kama watu wa Mungu washikao amri zake, wanaomcha Mungu na ambao mbele ya ulimwengu wote watajenga mahali palipokuwa ukiwa. Who is it that caused them, the repairers of the breach, the restorers of the path to dwell in? Ni nani anayewaita watengenezaji wa mahali palipobomoka na wanaorejesha njia mapito ya mapito? It is God. Ni Mungu anayewaita watengenezaji. Their names are registered in heaven as reformers, restorers, as raising the foundations of many generations. Majina yao yameandikwa mbinguni kama watengenezaji wanaoinua misingi iliyokuwepo zamani za kale.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Ya kwamba wao ni wanani?
Watengenezaji.
Wandugu wapenzi, ikiwa tunafanya kazi hii tumetabiriwa. Tuko wote tumetabiriwa na majina yetu yakaonekana kwa jicho la unabii ya kwamba yameandikwa mbinguni kabla sisi kuwepo, ya kwamba sisi Tutakao jenga mahali palipo bomoka au kujenga mahali palipokuwa ukiwa.
Ukiwa
Majina yetu yameandikwa mbinguni vizuri sana ya kwamba sisi ni watengenezaji, watu ambao tunarejeza njia za kukalia na kuinua misingi ya vizazi vingi, wa ndugu wapenzi. Na Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo napenda tujue vizuri, kumbe matengenezo yamefanya nini?
Yametabiriwa.
Yametabiriwa. Kwa mujibu wa kitabu wanasema ya kwamba here are given the characteristics of those who shall be reformers. Maana yake ni sifa za wale ambao watakuwa. Si ni hivyo wanatuambia Robert?
Ndiyo.
Those who shall be ni wale waliokuwepo, waliokuwa au watakaokuwa.
watakao
Watakaokuwa.
In past, in future.
In the future.
In future. Maana yake ni katika jicho la unabii na White anaona yale yatakayotokea katika miaka zitakazokuja. Na Bwana Yesu asifiwe. Kumbe matengenezo yametabiriwa na wale ambao watafanya hiyo kazi wamepewa jina kabla sisi hatuja kuwepo, ya kwamba tutakapoonekana tutaitwa wanani.
Watengenezaji.
Lakini lengo ni kusudi tujenge mahali palipofanya nini? Palipobomoka au mahali palipokuwa ukiwa. Ndiyo maana huu ujumbe, lengo la ujumbe wa malaika watatu kwa wale ambao wanautangaza, kitabu kinatuambia ya kwamba ni kusudi kanisa lipate kurejea kwenye misingi ya mitume. Ukurasa wa 138 kitabu cha maandiko ya awali. Ndiyo. 138, 138 ndiyo. Robert amefika para tusaidie.
Kitabu?
Kiswahili.
Cha maandiko ya awali ukurasa wa 138.
Ndiyo, ndiyo.
Wametupatia Kiswahili.
Hapo sawa.
Hivyo jaribio la kuthibitisha kutoka katika maandiko ukomeshwaji wa karama za Roho huthibitisha kushindwa kabisa. Maana ya neno, yeyote yule ambaye anaweza sema ya kwamba karama za Roho zimekomeshwa, akiwaza ya kwamba lile atalithibitisha kimaandiko, anaweza shindwa kabisa. Karama za Roho zingali ndani ya kanisa mpaka sasa, na Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa milango ya kuzimu imeshindwa dhidi ya kanisa, lakini bado Mungu anao watu duniani. Tunatazamia kukua kwa karama za Roho kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu, na Bwana himidiwe sana. Kumbe ujumbe wa malaika watatu utarejesha karama za Roho ndani ya kanisa. Ujumbe wa nani?
Na malaika
Malaika watatu
Utafanya nini?
utarejesha
kutarejeza karama za Roho.
Utarejeza karama za Roho ndani ya, ni karama gani?
ya kanisa. Waefeso 4.
Waefeso 4:11.
Uinjilisti, wahubiri, walimu.
Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Neno linatuambia 4:11, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Karama hizi zitarejeshwa tena ndani ya kanisa. Si kwamba watu watatenda kazi kwa sababu wamesomea, Bali watawezeshwa na karama za nini?
Za Roho.
Tofautisha mambo. Tofautisha nini? Mambo. Kuna watu ambao wanatenda kazi ndani ya makanisa tofauti kwa sababu wao wamesomea kazi hiyo. Wapo hawapo? Pia wana vyeti ambavyo vinawawezesha kutenda kazi zao. Ujumbe wa malaika watatu lengo lake ni kusudi karama za Roho zirudie ndani ya nini?
Ya kanisa.
Ndani ya kanisa. Watu watende kwa vipawa, si kwa nini? Si kwa vyeti, si kwa vyeti, si kwa vyeti ambavyo wamepata kwa sababu wamesomea.
Si kwa vyeo.
Tusikilize maneno. Ujumbe ambao utarudisha kanisa katika uwanja wa mitume na kulifanya hakika kuwa nuru ya ulimwengu wala sio giza. Na Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao utarejesha kanisa au utarudisha kanisa katika uwanja wa nini?
Wa mitume.
Na utendakazi wa kanisa la mitume tumeona ya kwamba kwa leo pamekuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Ukiwa.
Kumbe ujumbe wa malaika watatu unarejesha kanisa kwenye msingi wa nini? Wa mitume. Tuko wote. Na kwenye msingi wa mitume maana yake ni nini? Ni kwamba lolote lile lililotendwa na mitume nasi tulitende. Utendaje kazi wao uwe utendaje kazi wetu. Namna walivyoeneza injili nasi tuieneze hivi vile vile vile, wandugu wapenzi. Tuko wote? Tuko wote? Asante sana. Ni hivi tunachukua kipengele kingine, lakini tukizingatia mada ambayo inatuambia nini?
Lengo la matengenezo.
Lengo la matengenezo.
Lengo la nini?
La matengenezo.
Lengo la matengenezo. Na kile ambacho kimekwisha kusikika vizuri sana ni kwamba matengenezo ina lengo mbili za muhimu: kutengeneza njia na kutengeneza nini? Na kutengeneza matendo. Na katika kutenda hayo, katika kutengeneza njia, ni kusudi kanisa lipate kurejea, lirejee kwenye msingi wa nini? Kwenye msingi wa mitume wa ndugu wapenzi. Nitasoma kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 606. Robert uko pale?
Great Controversy 606.
606.
Ndio.
Ndiyo. 606 umefika pale.
Ndiyo.
Angalia ku paragraph ambayo inasema in every generation.
Ya paragraph 1. GC Great Controversy page 606 paragraph 1 nasema, in every generation God has sent his servants to rebuke sin both in the world and in the church. Katika kila kizazi Mungu amekuwa akiwatuma watumishi wake kukemea dhambi katika kanisa na katika jamii. But the people desire smooth things spoken to them.
Utatulia kwanza kidogo hapo tusikie maneno.
Ndiyo.
Kumbe katika kila kizazi Mungu anawatuma watumishi wake ili waweze kukemea dhambi. Tuko wote?
Katika kanisa na katika jamii.
Katika kanisa na katika jamii.
Jamii.
Kumbe kuna dhambi zinazotendeka ndani ya kanisa na dhambi zinazotendeka ndani ya nini? Ya jamii. Kumbe mtengenezaji Inamupasa ajue ni zambi gani zinazotendeka ndani ya kanisa, zikitendwa na wachungaji, zikitendwa na kanisa mzima pamoja na ndani ya jamii. Kusudi anapotengeneza ajua anatengeneza nini kanisani na nini ndani ya jamii. Kwa sababu sasa ya kukomboa muda, wamesema ya kwamba lakini watu wao wanafurahia sana na kusikia mambo laini laini.
Laini laini.
Twende ku many reformers.
Many reformers, in entering upon their work, determined to exercise great prudence in attacking the sins of the church and the nation. Watengenezaji wengi walipoanza kazi yao waliamua kutumia busara kubwa wanapokemea dhambi zinazotendwa na kanisa na zile zilizokuwa zinatendwa na taifa. They hoped by the example of a pure Christian life to lead the people back to the doctrines of the Bible. Walitumaini kwamba kwa kutoa kielelezo cha maisha masafi ya Kikristo watafaulu kuwaelekeza watu na kuwarejesha kwenye misingi ya Biblia. But the Spirit of God came upon them as it came upon Elijah, moving him to rebuke the sins of a wicked king and an apostate people. Lakini Roho wa Mungu alikuwa akija kwao kwa nguvu na kuwahimiza na kuwashurutisha kukemea dhambi kama vile Elijah Roho wa Mungu alivyomjia na kumshurutisha kukemea dhambi za mfalme mwovu na taifa lililoasi. They could not refrain from preaching the plain utterances of the Bible. Hawakuweza kujizuia wasihubiri mafundisho Biblia yaliyo wazi, which they had been reluctant to present. Mafundisho yale ambao walikuwa wanahofia kuyatoa, sasa Roho wa Mungu akawa anawahimiza wanayatoa waziwazi.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Kuna mida watengenezaji walijizuiza kusudi wasiwe maadui wa watu wengi ulimwenguni. Wakaona ya kwamba watakuwa wanatoa kielelezo kizuri ndani ya jamii, pengine watu watachukua mfano wao warejee kwenye msingi wa imani. Tuko wote wandugu wapenzi, tuko wote, kwa sababu kukemea zambi za madhehebu na zambi zinazotendeka ndani ya makabila ni kujiletea maadui wengi, yaani
Kujiweka hatarini.
ni kujiweka hatarini. Kumbe kuna watengenezaji ambao waliogopa kusimamia ukweli kusudi wasiwe maadui wa watu. Kasema tutatoa kielelezo kizuri, watu watachukua msimamo mwema mzuri kama sisi. Lakini lile Roho wa Mungu alipoingia ndani ya mioyo yao, wakasukumwa na ile Roho wa Mungu kuweza kusema kama Eliya alipomwendea Ahaba na kumuonesha zambi zake hadharani, wale watengenezaji nao walisukumwa na Roho wa Mungu kusema maneno ambayo Mungu alikuwa amewapatia kusudi waweze kuonesha hatari ambayo inaijia taifa. Na Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea tamati, mtengenezaji inamupasa ajue mambo ambayo yamepotoshwa, yamepindishwa, na ajue ni mambo gani, ni njia gani iliyonyoka. Mambo mangapi? La kwanza, muwe razi kusikia maneno haya. Ikiwa tayari wewe umekubali kuwa mtengenezaji, inakupasa kujua ni mambo gani ambayo yamepotoshwa, ni mambo gani. So wakati mtu pengine unataka kumwelekeza njia, sasa ukiwa unataka kumwelekeza mtu aende wapi?
Nguruni.
Zerone kule. Ni lazima wewe ujue njia ya kutoka hapa kwenda pale, uwe umeielewa, kusudi yule ambaye alimwambia watu washuke huku kwenda huku, mwambia kwamba hii sio njia. Kumbe mtengenezaji inamupasa ajue ni nukuta gani, ni misingi gani ambazo zimepindishwa na madhehebu, azijue. Pia Ujue njia hizo zilikuwa zinapita wapi nyakati za zamani. Kumbe inakupaswa ujifunze vizuri utendaji kazi wa kanisa la mitume, ambapo tunaalikwa kujenga kanisa hapo. Tuko wote? Na ujue ni namna gani watu wamejenga pembeni, upate kuwa mtengenezaji. Kwa sababu kutengeneza ni kurejesha sura ile iliyokuwapo hapo mwanzo kabla kitu hakijaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema maneno hayo? Tunaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 21, 12 hadi 16, tunaona ni namna gani Yesu aliingia ndani ya hekalu, akakutana hekalu la Mungu wamelifanya kuwa biashara, akapindua meza na kusema ya kwamba watu waondoe hayo mambo mabaya. Kwa wasomaji wanaosoma kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 157, wanatuambia ya kwamba wakati Yesu Kristo alipoingia pale, aliona ni namna gani makuhani walipotoka na kutofundisha ukweli, kwa sababu yeye alikuwa anajua ukweli ni nini, akagundua na namna gani walipotoka, akaona ni nini ambaye anaweza kuyatengeneza kusudi mambo yaweze kurejeshwa sawa. Na Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote wandugu wapenzi. Ni hivi, mtengenezaji inamupasa ajue anatengeneza nini, anaboresha nini, anarejesha nini, anabomoa nini, anajenga nini. Na Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ni ya kwanza, ndiyo Yeremia sura ya kwanza, tusome tunapoanza na mstari wa 9. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuongoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu ametuita, kuna yale ambayo tutayaongoa. Tutafanya nini? Lakini tutangoa na yamepandwa, na kuna yule ambaye amefanya nini?
Amepanda
Amelipanda. Tukilingoa pengine mambo yatakuwa mabaya.
na ametumia gharama zake.
Ametumia gharama zake pia nyingi, lakini kwa sababu limepandwa mahali ambapo halistahili, itang'olewa. Tuko wote. Yule ambaye imefanya miaka na miaka akifundisha ya kwamba pengine kuabudu ni Jumapili, utafanya nini? Taling'oa.
Kenye Mungu hakupanda.
Tamwambia hili mpando sio pando la Mungu. Ni Mathayo 15:13, mahali ambapo panasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni itafanya nini?
Itang'olewa.
Itang'olewa. Wandugu wapenzi, kumbe tuna kazi ya kung'oa yale ambayo hayakupandwa na Baba aliye, na lile ambalo halikupandwa na Baba aliye mbinguni ni mabunifu ya
Juu. Wanadamu.
wanadamu. Tayangoa, kuyaweka chini na kubomoa. Lakini pia tupande nini? Mbegu,
Pande
kusudi tujenge mahali palipo
bomoka.
Mungu atusaidie ili tuweze kufanya kazi hiyo kama vile Mungu alivyopanga na kukusudia, katika jina la Yesu.
Amen.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata.
Watembeao gizani.